Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 115. Hebu soma.
Inasema, Ee Bwana, kutukuza usitutukuze sisi,
Ehe. Ee Bwana, kutukuza usitutukuze sisi,
bali ulitukuze jina lako
bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako,
kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako.
kwa ajili ya uaminifu wako.
Kwa nini mataifa kusema,
Kwa nini mataifa kusema,
yuko wapi Mungu wao?
yuko wapi Mungu wao?
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni,
Alitakalo lote amelitenda.
alitakalo lote amelitenda.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
kazi ya mikono ya wanadamu.
kazi ya mikono ya wanadamu.
Zina vinywa lakini hazisemi,
Zina vinywa lakini hazisemi,
zina macho lakini hazioni,
zina macho lakini hazioni,
zina masikio lakini hazisikii,
zina masikio lakini hazisikii,
zina pua lakini hazisikii harufu,
zina pua lakini hazisikii harufu,
mikono lakini hazishiki,
zina mikono lakini hazishiki,
miguu lakini haziendi,
zina miguu lakini haziendi,
wala hazitoi sauti kwa koo za
wala hazitoi sauti kwa koo zao.
wazifanyao watafanana nazo.
Wazifanyao watafanana nazo.
Kila mmoja aliyezitumainia.
Kila mmoja aliyezitumainia.
Enyi Israeli, mtumainie Bwana.
Enyi Israeli, mtumainie Bwana,
Yeye ni msaada wao na ngao yao.
yeye ni msaada wao na ngao yao.
Enyi mlango wa Haruni, mtumaini Bwana.
Enyi mlango wa Haruni, mtumaini Bwana,
Yeye ni msaada wao na ngao yao.
yeye ni msaada wao na ngao yao. Ngojea hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu. Tunasikiliza neno lako, tunaomba zile nafsi ambazo nazihitaji zikiweze kusikia neno hili. Naomba ukapenye ndani ya nafsi zao, ukapenye ndani ya roho zao, wakaweze kulielewa hili neno. Na ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, unajua, niliwaambia ukisoma Biblia uelewe vizuri. E Bwana, kukutukuza usitutukuze sisi. Yaani hapa ni Daudi alijua ya kwamba yale maisha yake anayoyaishi ni Mungu peke yake, na ndio maana anashinda vita. Na akasema ya kwamba kutukuza usitutukuze sisi, bali litukuze jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia, mimi nawafundisha mafundisho ya kitumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya kitumishi ni tofauti na mafundisho yale mengine. Na ukiwa na mafundisho ya kitumishi hautaanguka mahali popote. Sababu tayari wewe utakuwa uko na mafundisho ya kitumishi, na huyu ambaye anayekuhudumiria ni mtumishi vile vile. Kwa wewe utakuwa na ufahamu wa kitumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa Daudi anasema kutukuza usitutukuze sisi, bali litukuze jina lako. Kwa hiyo mambo yote yanapotendeka, hata kama ni wewe umeomba, wacha Mungu atukuze jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa ndio mahali watumishi wengi wanaangukia mtihani, sababu wanapoomba wanaona kwamba ni wao wamefanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Daudi anasema usitutukuze sisi, bali litukuze jina lako. Unaweza ombea mtu, kwa vile wewe utakuwa ni mtumishi, utaombea mtu na asikupe hata sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile umeomba, unaona ni kweli Mungu amemtendea, lakini sadaka hajafanya nini? Hajatoa. Sasa unajua ukiwa mtumishi, Sasa unajua unafika mahali unasema nitaombeaje fulani apate kazi alafu hata hajaniangalia. Akija na kupita na gari hata akubebi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua wewe ndio uliomba na akapata ile kazi. Lakini sasa wewe uko barabarani unatembea mguu, anakumiminia yale maji ya barabara vile mvua imenyesha leo. Utasemaje kama ni wewe na wewe unajua kabisa ni wewe ulimuombea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua utakuwa na hasira ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukishakuta ile hasira ya kibinadamu inakuvaa, wewe ni wa kwanza kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kama tutakuwa tunatembea na wewe kwa njia, mimi sitajua kwamba hiyo hasira imekuvaa. Ni wewe mwenyewe utajua. Ah, huyu ananimwagia maji na mimi ndio nilimuombea. Au unajua ukitamka anguke kula tapata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua ni wewe ulimuombea.
Amen.
Halo. Na kuna mtumishi mwingine akikuombea alafu uende ufanikiwe, ananungunika huku nyuma. Sasa anaponungunika, hata ile kazi unayoifanya inakuwa ya mateso sababu ya manunguniko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utakuta hata saa ile wewe utaacha kazi, atasema nilijua tu. Mtu atapataje kazi alafu asitoe fungu la 10? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yeye alitaka kwamba ni yeye amefanya. Sasa wewe kama mtumishi ambaye ninakulea mahali hapa, unafaa ukishaombea mtu hata kama amepona, usimfuatafate na maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Usimfuatafate na maneno kwamba nilikuombea ulikuwa huna, sasa uko nayo, nilikuombea ni maombi yangu haya. Maombi yako umeombea wangapi hawajafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna mambo hata ya kwako mwenyewe umeyaombea hayajafanikiwa, na wewe huwezi jua yule kwa nini Mungu alimfanikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua ndio maana kuna mwingine aliniuliza swali, wewe mtumishi, wewe ndio umenisaidia katika kuomba, halafu unaniambia umeniruhusu nipeleke sadaka mahali popote roho yangu itakuwa imeridhika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nikiombea mtu na muache apeleke sadaka mahali roho yake itafanya nini? Inataka. Sitaki nikuambie kwa vile nimekuombea enda tafuta sadaka lete. Mimi nakupa kwamba kwa vile nimekuombea tafuta sadaka ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, alafu upeleke mahali roho yako itaridhika. Unajua huyu mtoa sadaka akitoa mahali roho yake haijaridhika, kile alichokitaka hakitakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, nimekuombea umepata kazi. Sasa kila saa ni simu. Oh, nataka kwenda kanisani, mafuta ya pikipiki. Ya, umetuma leo. Nataka kwenda kanisani, nataka kwenda huduma, nataka fare kwenda Voi 1000. Leo nataka kwenda huduma, utafika mahali useme na huyu mtumishi sasa, unajua wewe ndio utaanza kulalamika. Sasa utakuta ile sadaka unatoa na malalamiko haitafanikisha mipango yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si naeleweka? Sasa mimi nalea watumishi. Halo. Na ndio maana hapa nilikuambia mimi chenye ninahitaji hapa, sitaki mtu aje hapa kama ni kiroho, akiangalia kanisa kiroho anaona anatazama waliovunjika mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu tulistuka tumejaa hapa. Huyu ameachana na mume ako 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 hapa. Sasa mtu akija kiroho, huyu bado amebeba mume wake kwa roho. Huyu mwingine amebeba mume wake kwa roho. Huyu mwingine amebeba mume wake kwa roho. Mtu akiangalia roho anasema hii kanisa ikoje? Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mtumishi anataka kanisa lijae, sasa linajaa na watu wenye kuumizwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakuja kanisani lakini akigonga, sasa unajua huwezi gonga arudi kwa mume wake sababu unajua utapoteza mshirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nilisema ya Mungu wacha itendeke. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia hata tukibaki watano, lakini tukianza door to door mapepo itoroke. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wataenda mbali, kuna wale Mungu atawatumia kwa kukuza kanisa la Super Power Eldoro. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapoenda kufanya huduma, lazima wewe kama wewe upigane na akili zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ukikosa kupigana na akili zako utajipatia utukufu wa Mungu. Na watumishi wengi hawaambii washirika omba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao wanasema tu njoo ukishakuja hapa kwangu kila kitu kimei.
Imeisha.
Yeye ni nani? Na akifa utaenda kwa nani? Ama yeye ataishi milele? Au akifa ataenda kwa nani? Ndio maana mimi ninakuchukua, ninakuweka kwa Mungu, hata kama siko utakuwa unajua kuna wakati niliomba nikiwa peke yangu Mungu akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Si ati sasa unajipatia utukufu, umeombea mtu mafua imeisha, sasa unaanza tu wewe nilikukuta mgonjwa, ulikuwa uwezi, sijui nini, stori nyingi, sababu unataka pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tuko na shida, ila ombi unafaa kuomba ni kwamba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, rafiki yangu fulani alikuwa na shida, nikakwambia ukamsaidia. Angalia, mimi niko na shida hii, ninaomba unisaidie vile ulisaidia fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ndio maana niliwaambia mtumishi anaweza kukuombea maombi ya unafiki, alafu fikiria amekuombea. Na huyu mtumishi aliyekuombea maombi ya unafiki hakujua kama anaomba maombi ya unafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lete hiyo ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani huyu mwenye kuomba maombi ya unafiki hakujua anaomba maombi ya nini?
Ya unafiki.
Na kama angejua anaomba maombi ya unafiki angekueleza ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Sisi inaeleweka. Na ndio maana niliwaambia kama wewe uko na nadhiri zako kwamba nikifanya hivi nitafanya, sitaki uniambie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sitaki kufanya nini? Chenye nataka uje useme ile siku uliniona hapa nilikuwa natarajia kufanyiwa kitu fulani, na sasa nimefanyiwa. Sasa nimekuja na nadhiri yangu ndio hii. Yaani nataka nione nadhiri saa ile kitu ulimwambia Mungu kimeshakuwa.
Amen.
Kwa hiyo nadhiri mimi naiweka, naipokea hiyo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si ati uniambie saa ile nikijenga nitatoa ng'ombe. Sasa mimi nikikuombea akili zangu ziko kwa ng'ombe. Halo. Kwa hiyo hata nafunga dry kwa sababu ninajua ukifanikiwa ng'ombe niko nayo. Hiyo ni maombi ya unafiki bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa wewe sasa unapofanya huduma, na hata wale ambao wameenda, kila Wakati huwa nawafundisha na nikiwatumia hata hao mahubiri wasikilize wenyewe, ili hata kama ataanza kuombea mtu aone jambo limetendeka lizuri, asijipatie utukufu, ajue kuna mwenye utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mwenye utukufu ndio tutafanya nini? Atatenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Yule mwenye utukufu ndiye atatenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kutumika? Unajua mimi naomba ukianza kutumika, utumishi wako ukae nao mpaka siku yako ya mwisho duniani. Bwana Yesu asifiwe. Halo. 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 Chenye ninaomba ni wewe ukianza kutumika, utumike mpaka siku yako ya mwisho duniani. Sio uanze kuambia watu kitambo nilikuwa naomba, saa hii uombi. Kitambo nilikuwa natimua mapepo, saa hii yako wapi anakuchezea? Bwana Yesu asifiwe. Na hizi tactics na kuonyesha ni zile tactics zitakusaidia kudumu katika uungu. Jambo lote likifanyika, unajua ya kwamba ni Mungu amefanya, si wewe. Kuna watu wanajua kuomba jana. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na wao, wao ni kitu cha dakika 2-3. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajua kufanya nini? Hebu fungulia, inaitwa Radio Safina. Saa ile maombi, saa ile wako kwa maombi. Kuna watu wanajua kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umeombea tu kamtu kamoja kamefanikiwa, sasa ndio story kijiji kizima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua hivyo unakuwa unajiinulia vita. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mimi sitembei na ile kola? Kwa hiyo mtumishi ako shambani na kola. Sababu ninajua saa ile watu wanaanza kukupongeza, mapepo inainuka kukupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile mapepo inainuka sababu umeshajitangaza. Kila mtu anasema huyu anajifanya. Wa kanisa ile huyu anajifanya. Wa kanisa ile huyu anajifanya. Wa kanisa ile huyu anajifanya. Sasa utapigwa vita hata hutajua nani amekuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa ninaomba saa ile wewe unaenda kufanya huduma, unajua ya kwamba hapa ni Mungu amefanya ndani ya akili yako kabla hujaitamka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia inasemaje? E Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa husema yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo maswali ambayo sisi ambao tunamwamini Mungu tunakumbana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuna jambo likitendeka, Eldoro nzima inajua fulani ameokoka, sasa inamulika tu yeye. Sasa likishafanyika wanaanza kuuliza Mungu wake ako wapi? Mbona hili jambo limefanyika? Bwana Yesu asifiwe.
Lakini ile kitu kinanitia moyo, wewe usikose kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Labda Mungu amefanya hapa wa kudharau ndiye akuamshe kesho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua Mungu anatumia vitu vilivyodharauliwa. Sasa atafanya Eldoro yote kudharau. Ikisha kudharau, wewe usikufe moyo, wewe ng'ang'ana kuomba, uking'ang'ania chenye unang'ang'ana kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watauliza hao maswali, huwa anajifanya yuko wapi Mungu wao? Sasa sikiza Mungu wa wale tena ambao wanabishana na wewe. Mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye amechelewa kusikia ni Zaburi 115. Tumefika mstari wa 4. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na kitu umebeba na uwezi ongea nacho kikakujibu, tupa. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Ukiona kwamba uko na kitu umebeba, tunaona hapo inasema sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Na zile vitu vingi wamebeba ni kazi ya mikono ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni. Bwana Yesu asifiwe. Utabebaje? Ndio maana wengine wanaenda kununua majini ili waseme zikisema. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kununua nini? Majini. Sababu hao wengine wamebeba sanamu ambazo hata ukiangusha itabidi uende uichukue. Halo. Wewe ukilala unaiweka kwa stuli, wewe unajifunika blanketi. Inaliwa na baridi hapo na isemi, sababu ina mdomo na haiwezi sema niko na kuna baridi. Halo. Sasa ile unakula chakula haiwezi sema nigawie, sababu ina mdomo lakini hauwezi funguka ukala. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Zina masikio lakini hazisikii. Zina pua lakini hazisikii harufu. Sasa hii ina masikio lakini ifanye nini? Haisikii hata uongee, na wewe unaiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zao. Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia. Enyi Israeli, mtumainie Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua sisi tumeambiwa kwamba hizi vitu ambavyo tunazitumainia hazitusaidii. Sasa wewe unafaa kumtumainia nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lote likitendeka, usiseme kwamba ni wewe umelifanya. Jua ni Mungu amelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Hili kanisa la Super Power Eldoro, chenye ninatamani mtu akija hapa ambaye ako juu kiroho, akiangalia anaona utakatifu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Akiangalia anaona mwelekeo wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna wakati tulikuwa pale mjini, Mhubiri fulani akaja. Alipofika kanisa akaambia bishop, bishop, sio uko na shida. Yaani wewe uko na watumishi tupu, unahubiria nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye aliangalia kanisa, karibu kanisa 3/4 ya kanisa ni watumishi. Kwa sababu gani? Yale mafundisho ya kitumishi yanakufanya unakuwa kiroho. Ukipatana na vipepo vidogo vidogo nyumbani, unavifukuza na unachoma. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama ni pepo mkubwa utapambana naye kitambo mtumishi aje, tayari na wewe umeshaumiza mahali. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Mimi ndio maana nakwambia mimi nalea watumishi. Na ndio mnaona dalili. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona dalili? Tunajaa, tukishajaa hao wanafunguliwa wakirudi kwao kwenda kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwaambia Yesu alikuwa akituma wakijaa anatuma wawili wawili. Yeye alikuwa na 12 peke yake wenye alikuwa anatembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwingine alikuwa akimponya anamwambia jamani, sasa nitafuatana na wewe, anaambia wewe rudi kwa watu wenu. Kuna wengine Yesu angekubali afatwe, sijui angekuwa na dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaponywa, wanaambiwa endeni mjionyeshe kwa makuhani wenu. Mwingine anaponywa anaambiwa usirudi kijijini kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu niambie, huyu mtu ambaye amesimamia, ambaye anafaa kuponywa alafu asirudi kijijini kwao, nikimshikilia hapa atabarikiwa lini? Na hiki ni kijiji chao. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kijiji chao. Na unaona hapa Yesu alimwambia usirudi katika kijiji chenu. Sasa kama huyu mtu ako hapa na hiki kijiji ni chao, mimi nimemwombea alafu ameketi hapa, atabarikiwa lini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia kuna watu wanasoma neno wakielekeza upande wao. Mimi nakuomba wewe ukianza huduma elekeza upande wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Elekeza upande wa nani? Ili mtu akija anajua ya kwamba kweli nimeambiwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tutafaulu. Hata kama utaenda ubarikiwe ukiwa kule, utakuwa umejua Mungu huwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Kuna mambo mengi mimi nimeshuhudia akifanya. Na ndio maana mimi niliwaambia sitaki niende nibebe mtu kutoka mbali aje atoe ushuhuda hapa. Nataka wewe kile Mungu alitenda kule, nataka akutendee wewe ukiwa hapa, utoe ushuhuda ukiwa hapa. Wale ambao wako hapa kanisani wao wanakujua na maisha yako ya kitambo na wajue maisha yako ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikitoa mtu Western aje atoe ushuhuda hapo, utajuaje ni mimi nilimuombea? Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje? Lakini sasa ushuhuda nataka wewe Mungu akutendee, uwe na ushuhuda hapa Eldoro. Na ukiwa na ushuhuda si lazima useme. Wale ambao walikuwa wanakupiga vita ndio watakuwa wanaangalia, huyu ni fulani. Hehe. Kweli Mungu wake kweli huyu dada ni kama ameokoka kweli, ama aliingia dini ile ingine. Yaani wewe unapita tu umenyamaza, lakini kuna watu wanatatizika sababu yako. Wanashindwa, huyu alikuwa anaombaomba chumvi. Yeah. Saa hii Ni kama huyu, ni kama na anaenda kwa huyu dada anashiriki kanisa fulani. Ushuhuda unaanza hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama yule nilipigiwa simu saa 5 usiku. Kuna shida. Unajua mimi huwa sisemi natoka wapi naenda wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilipofika kakuta dada watu chini, mimi nikauliza, oh, kuna shida gani? Oh, kuna 1 2 3. Baada ya maombi nikachomoka, hata sikusema jina wala nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikusema jina wala kanisa, sababu ninajua kama Mungu amemtuma kwangu atakuja. Halo. Sio sasa kwa vile amepona sasa mi kila asubuhi akipika chai niko hapo. Sasa unajua nini? Jioni niko hapo. Saa 7 niko hapo. Sasa ninahama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna mahali Mungu anakutuma uende upeleke kitu, na hiyo kitu kikishaisha unabaki mtu unakera. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana wewe ukiombea mtu na muombea na unapita. Kama atakuhitaji atakutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu wale nimefanyia huduma hapa, ningewaambia kwa vile nimekuombea ukabarikiwa, Mungu anasema uje ushiriki hapa. Je, angekataa kuja?
Angekuja. Angekuja.
Halo. Sasa ningewaambia Mungu anasema huku hakuna Mungu, hapa ndio kuna Mungu.
Kuna Mungu.
Kwa hivyo toka huko uje hapa.
Wanakuja.
Je, haya ni mawazo yangu ama ni ya Mungu?
Sio ya Mungu.
Halo. Haya ni mawazo yangu ili watu wajae wapi?
Kanisani.
Na kama huyo si wa hapa, hata nifanye nini?
Hakuji.
Atakuja ule nimemwambia tu atii, sababu mtumishi amesema. Sasa atakuwa anashiriki makanisa mawili. Naenda kusalimia huko, anaenda analipa madeni huko, anakuja huku, anakuja anashiriki hapa Jumapili mbili, anashiriki huku Jumapili mbili. Kwa hiyo wewe utafanya mtu wa Mungu anakuwa hana msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapa Eldoro nimehudumia watu, nilijaribu kuangalia kitabu yangu. Unajua mtu akija saa ingine akieleza shida ninaangalia, ninabidi niandike. Majina mengine ni magumu. Hata yule niliombea juzi jina yake ni ngumu, hata siwezi tamka hapa. Halo. Kwa hivyo najaribu kuangalia ile hayo majina nisikosee. Nilikuta nimehudumia watu zaidi ya 300. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wako Eldoro ni kama watu 210.
Wengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ningekuwa na ile ya kusema Mungu, kwa vile Mungu amekusaidia, amesema ile kanisa hakuna Mungu, wewe ni wa hapa. Kuna hesabu ningepata. Bwana Yesu asifiwe.
Wangekuja
Lakini je, ni mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine amekuja ni mgonjwa, ndio. Yeye chenye kimemleta kwa maombi, yeye ni mgonjwa, lakini ni msharati. Bwana Yesu asifiwe. Chenye kimemleta kwa maombi ni nini? Ni ugonjwa, lakini ni msharati. Utamwambiaje mtu kama huyu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa inabidi unamwombea apone, lakini unampa maombi mengine extra ili aende ajipange mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine amekuja sababu ni mgonjwa, lakini ni mwizi. Haoni kama wizi ni shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anataka nini? Uponyaji. Yeye anataka uponyaji.
Bwana Yesu asifiwe. Hao watu nimewakuta. Sasa mtu kama huyu nimwambie sasa hapa ndio kuna Mungu. Siwatajaa hapa.
Watajaa.
Halo.
Viti vitakuwa vidogo.
Siwatajaa. Je, ni mapenzi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliambia Mungu wale ambao wamewekwa mikononi mwangu anisaidie nisipoteze hata mmoja. Na Mungu ako na uwezo huo.
Atatenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana hata kama nimekaa kwangu, unakuta yule ambaye amewekwa mikononi mwangu ameingia kwa mtandao, amenikuta, amenitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ule hawezi enda mahali ni Mungu amemweka mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wengine nawahudumia watu, ukiniuliza wako wapi, niko na namba ya simu lakini sijui wako wapi, na sina haja ya kuwauliza wewe uko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nataka wewe ukishainuka, unajua uzuri wa kuinuka kiroho, mapepo itakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuhubiria baraka ndio, lakini mapepo ambayo inachukua baraka zako ikishaogopa, si baraka utapata. Unajua baraka, hakuna kitu kingine kinatunyang'anya baraka, ni mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishapanda kiroho kupita yale mapepo hayatakukaribia. Sasa akija naona huyu tutasumbuana, inakuachia njia, wewe unapita tu njia nywee. Bwana Yesu asifiwe. Uweke kwa akili ya kwamba chochote utakachofanya kwa ajili ya Mungu, jua ni Mungu amefanya. Yeyote utakayemuombea na apokee uponyaji, jua ni Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua ni Mungu amefanya, hata Mungu anajua umempa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akishajua umempa utukufu, kisasi inabaki ni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeona matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi huambia mtu nimekuombea, lakini enda utafute sadaka na uiombee hivi na hivi na hivi, alafu utafute mahali roho yako itaridhika, uweke hapo. Sababu sitaki nimwambie sasa wewe leta sadaka. Unajua sasa ukimwambia lete sasa, unajua atashindwa na huyu ako vipi. Sasa ile sadaka atatoa na roho yake imejikuu. Kwa hivyo kile umeomba hakitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kile umeomba hakitafanya nini? Hakitafanyika, sababu amekupa sadaka ambayo inanena uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu akikupa sadaka ambayo inanena uchungu atabarikiwa? Habarikiwi. Amekupa anasema sasa mtumishi, yeye nimempa 1,000 yangu ningekula Christmas. Hii ni unga, na napiga hesabu vile 1,000 itaweka unga na chapati na nini na vitu na mazagazaga yale mengine, pilau. Watoto wangu wangesherehekea Christmas. Sasa unajua huyu mtu hii sadaka ameitoa aje?
Kwa uchungu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi hukwambia kama wewe ni kutoa sadaka, jipange ujue ninatoa sadaka kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapa tunataka Mungu ajipatie utukufu. Halo? Na Mungu, hata mimi mtu akinitumia sadaka, sababu saa nyingine unakuta hali sisi wote niwaambia, mimi ukiniangalia nichukue kama mwanadamu yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sio nichukue kwamba nilienda mbinguni na nikarudi. Sisi hapa tunang'ang'ana kupata utukufu wa nani? Wa Mungu na uzima wa milele.
Unajua kuna siku unaweza kaa uangalie mfuko umetoboka, ushindwe kutaendaje hapo. Alafu ukute mtu mahali amegongwa amekutumia shilingi 100. Mimi ombi huwa naomba la kwanza ni kwamba Mungu, ninakushukuru kwa kuingia kwa huyu anitumie shilingi 100. Na kwa vile umeingia kwake na akanitumia hiyo shilingi 100, ninakuomba utende jambo kwa ajili ya hii. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi mimi ni mtumishi, hiyo ni haki yangu bwana. Mimi sina haki yangu kwa utumishi. Haki ninao, mwenye ako na haki ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilikuambia hata kama uko kwa akili yako inakwambia lazima utoe sadaka fulani, ni wewe utapingana na akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitakwambia lazima, Nataka wewe uinuke kiroho. Na ndio maana nilikwambia hata kama umekosa sadaka, usikose kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yule ambaye angekupa sadaka ndio yule unaenda kumuomba nini kwa kanisa. Kwa hiyo kama yeye ni kweli hajakupa sadaka, muulize sababu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unasema tu, Mungu angalia, neno lako linasema tusije mbele zako mikono mitupu. Na mimi angalia hii wiki sijafanikiwa. Ama hii wiki angalia nimefanikiwa tu kidogo cha kununulia watoto chakula. Na sasa angalia tu vile maisha yangu. Si ati Mungu hajui. Ni wewe unafaa utamuke, Mungu angalia tu vile niko. Natamani kufanya hii, lakini angalia sijafanikiwa kiwango hicho. Naomba unisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikose kuja kanisani kisa na maana huna sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nimeona matendo makuu ya Mungu. Na mimi nataka uinuke kiroho. Ukishainuka kiroho sadaka utaenda kupata. Ukishainuka kiroho watoto watafanikiwa. Ukishainuka kiroho maisha yako yatakuwa ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe unafaa kupatia Mungu utukufu. Ukishapatia Mungu utukufu, lazima kuna kitu kitafanyika. Na ndio maana Mungu anasema, enyi Israeli mtumainie Bwana. Enyi mlango wa Haruni mtumainie Bwana. Yeye ni msaada wao na ngao yao. Enyi mchao Bwana, mtumainie Bwana. Yeye ni msaada wao na ngao yao. Bwana ametukumbuka, naye atatubariki sisi. Atatubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia pale juu, kitu cha kwanza ni kwamba Mungu ajipatie utukufu, asitupatie sisi utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio first. Second ni kwamba wale ambao tunapigana na wao wamebeba masanamu yao. Wale ambao tunapigana na wao wamebeba ilizi zao. Na sisi hatujabeba chochote, tunajua Mungu wetu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sisi tung'ang'anie kwa Mungu, kwa Mungu. Ujue ya kwamba haya ninapitia, najua Mungu kuna kitu ananifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na usiongee kana kwamba unaongea na Mungu ako mbali. Si nimeshawaambia. Halo, unasema Mungu, ninajua haya ninapitia, kuna kitu unanifundisha. Ni mimi sielewi.
Sielewi, naomba unieleweshe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaongea ni kama mko wote hapo. Ukishaongea na Mungu ni kama mko wote, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, utainuka kiroho haraka. Bwana Yesu asifiwe. Sio ati najua Mungu ata, kumaanisha ata, hayo hamna, hauko na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema Mungu ata, ni kama hamna. Huyo Mungu hauna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema nitaenda town, niko town. Siko town, niko hapa, nitaenda.
Nitaenda.
Sasa wewe ukishasema Mungu ata, ni kwamba hayuko.
Atafanya.
Ata usaili utaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unafaa kusema Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninaamini kuna kitu unanifundisha, ni mimi sijui. Ninaomba unieleweshe, nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukizoea hivyo, kuna mahali utafika, lazima utakuwa unaongea na Mungu na ujue kwamba huyu ni Mungu ameongea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama yule dada, unamuonyesha vile anaomba na kulingana alikuwa na shida na akaomba, na saa hiyo hiyo Mungu akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi sitaki unichukue mimi kama Mungu, utaniua mapema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukishanichukua mimi ni Mungu na Mungu agawanyi utukufu na wanadamu, utaniua mapema.
Mapema.
Sasa mimi nakuelekeza kwa huyo Mungu, wewe mwenyewe uende. Na hata kama nitakusaidia kwa maombi, lazima nikupe hesabu kubwa wewe ung'ang'ane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata Mungu akiwa kwa kiti chake cha enzi atajua ya kwamba nimempelekea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujipe moyo, usikate tamaa, ng'ang'ana, uweke kwa akili jambo moja, ni kwamba hata kama umekufa, Mungu bado ataendelea kuwa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Weka kwa akili, hata kama umekufa, Mungu ataendelea kuwa Mungu wako. Yeye ni Mungu wa walio hai na waliokufa. Yeye anajua ukishakufa ni nini inaendelea mpaka siku ya kiyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajua amekuhifadhi wapi. Si mwili utaoza. Tukichibu wale walizikwa, kuna wengine hata mfupa utakuta, wengine utakuta mifupa.
Nakuru. Wajuzi lakini ndio wana mifupa yao.
Lakini sasa wakifufuka watafufuka na miili ingine. Sasa Mungu ndiye amejua hawa watu wamehifadhiwa wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uamini Mungu, hata ukifa bado ataendelea kuwa Mungu wako. Na ndio maana niliwaambia utakana uamini Mungu ukiwa mikono mitupu, kwa hiyo hata ukifa utaenda na imani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliwaambia hii Eldoro, nakuta mtu uko Eldoro? Hey, wewe watakuua. Mimi niliambia Mungu kama ni mchawi ataniua niingie katika uzima wa milele. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Afanye haraka niue niingie katika uzima wa milele.
Hapana. Nakataa. Sitaki mambo ya
Chenye ninatafuta duniani ni uzima wa milele. Na kama ni uzima wa milele ninatafuta, kwa hivyo na tena ninang'ang'ana kutangazia watu uzima wa milele.
Amen.
Stefano alipigwa mawe akaingia katika uzima wa milele.
Nilipondwa kabisa. Ikiwa kwa shida.
Hao wengine, kuna mwingine alisulubiwa akaingia katika uzima wa milele. Yesu mwenyewe tunayemfuata alipigwa misumari akaingia katika uzima wa milele. Sasa mimi sijui mlango wangu wa kuingia katika uzima wa milele ni upi. Halo. Na mimi Huwa niliambia Mungu, Paulo alisemaje? Kila mtu atalipwa kulingana na taabu yake. Sasa kama injili yangu, ile taabu napata katika injili, kuna siku nitalipwa kulingana na hiyo taabu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watumishi wengi hawataki taabu. Bwana Yesu asifiwe. Si niwaambia kuna mwingine tulienda huduma, baada ya huduma akaniuliza gari yako umepaki wapi? Nikamwambia iko na matatizo kidogo, nimekuja na pikipiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua wale ni watu wanasimama wakisema toa wa 10,000 songa hapa.
Wanatoa.
Na wanasonga wanatoa wa 10,000, 5,000, elfu ngapi, elfu ngapi.
Wanatoa.
Sasa unakuta Jumapili tatu gari imetoshea. Sasa wewe ukimwambia una gari, anaona ni kama wewe hujui kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana? Na mimi chenye nataka, fanya kitu ambacho Mungu atafurahia. Na ukishafanya kitu chenye Mungu atafurahia, Mungu akishafurahia atafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni kutoa, toa Mungu afurahie. Mungu akifurahia atafanya jambo. Kama ni kununua kiti, Mungu afurahie. Kama usaili umenunua, Mungu akifurahia atafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ufanye kwamba na unafanya kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tunaelewana hapo? Na usiangalie jirani kwamba lazima niwe kama jirani. Chukua nafasi yako wewe kama wewe. Kile Mungu amekuambia fanya. Kile umewaza kwa akili yako, kama kiko upande wa Mungu, ng'ang'ana kukifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua unaweza waza tu useme, jamani, takana nifanye jambo fulani pale kanisani. Unajua ni wewe umewaza wewe mwenyewe. Sasa ni wewe ung'ang'ane hiyo. Sababu kuna mtu niliwaambia, sasa umefikiria ujue kuna mtu umeongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe ung'ang'ane kile umefikiria ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kukaa mkao wa kumsikiliza Mungu kila wakati. Na tukimsikiliza Mungu, Mungu atatusaidia. Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, najua Bwana,
Waweza,
najua Bwana
waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza.
weza kwa maisha yetu
Naweza,
mahali hapa.
naweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza.
Weza, najua Bwana,
Naweza,
najua Bwana
naweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza.
weza kwa huduma zetu
Unaweza,
hata nyumbani,
unaweza,
hata sasa unazo nguvu. Najua Bwana waweza, najua Bwana weza, najua Bwana
unaweza, unaweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza.
weza, najua Bwana,
Unaweza,
najua Bwana.
unaweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza.
Hebu tuende mbele za Bwana. Hebu mwambie Mungu, Kwamba wale ambao wanakupiga vita wanauliza yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi Mungu wako? Wanang'ang'ana kumjua Mungu wako, wanang'ang'ana kumtafuta Mungu wako. Hebu mwambie Mungu, wanauliza maswali. Mungu akupe kibali, Mungu akufungue, Mungu akubariki, Mungu akufanikishe, ili wanaojiuliza maswali Mungu atakuwa amejibu maswali yao katika jina la Yesu. Haleluya.